Baadhi ya wananchi hao wamesema kuwa hali ya upatikanaji wa maji ya kunywa katika vijiji hivyo imekuwa changamoto kwao, hali ambayo huwalazimu kuchimba visima vya muda mfupi kando kando ya bwawa la Malya, kwani jiografia ya maeneo hayo maji yanayotokana na visima virefu ni ya chumvi chumvi.
Jina naitwa Anastasia Laurenti. Changamoto ya maji, sisi tunatumia sana maji ya chumvi. Maji ambayo sio ya chumvi hatuna, tunahangaika. Wakati mwingine watu wana shida, kama ni ya shida, wengine wana shida kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Swala la maji limekuwa ni changamoto kubwa sana
Angalia kamera.
kwa mtaa wetu wa Malya, na bei ya maji imepanda kwa sababu na shida ya maji. Kuna kisima kimoja tu kama unavyoona hapa na hakuna kwingine.
Kwa majina naitwa Amina Saidi Salum, naishi Malya, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Hapa kijijini kwetu tuna changamoto ya maji ya kunywa, watu tunahangaika sana, tunakuja tunasubiri maji watusaidie kutuletea mabomba zaidi, tupo tunawahi kazi tunazoweza kuzifanya. Watu wanakuja hapa wanachota maji wanawahi katika kazi zao. Jamani, tunaomba serikali tusaidie kwa hili.
Kutokana na changamoto hiyo, walazimu kukaa muda mrefu kwa kisubiria kuchota maji, huku ndoo moja yenye lita 20 ya maji ya kunywa ikiuzwa kwa shilingi 500, ambapo ameiomba serikali kuwasogezea huduma ya maji ya kutoka Ziwa Victoria ili waweze kuondokana na changamoto hiyo.
Maji huwa yananunuliwa shilingi 500, haya maji ya kisimani. Hayo ya bwawani 200 kwa mia.
Diwani mteule wa kata ya Malya Atanas Nigo kuzungumzia kero hiyo, ambapo kwa masharti ya kutokurekodiwa alibainisha kuwa tayari alishazungumza na wananchi namna atakavyotatua kero ya maji katika kipindi cha uongozi wake.